Hakuna ambaye kwao ni hapa katika majengo haya. Kinachokukalisha wewe kwenye majengo haya ni shule. Elimu yako iliyokuleta hapa uipate hapa. Mnanielewa? Hakuna jambo lingine. Urafiki wetu na nyinyi unatukutanisha na nyie hapa chuoni. Hakuna kitu kingine. Kwa hiyo ukija hapa, jambo lako la msingi na kubwa kuliko vyote ni shule iliyokuleta hapa. Ukimaliza geti lile, ondoka, nenda kwenu, kafanye kazi huko mitaani kulingana na elimu uliyoipata hapa. Mnanisikia? Hakuna kitu kingine kilichokuacha hapa na kukuweka hapa. Yote yaliyofanyika hapa mnayajua. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, niendelee ni kushukuru sana wewe na management yako. Mmefanya kazi iliyotukuka nzuri. Tangu mwaka jana kulikuwa na binti mmoja hapa, wawili walikuwa wanawafanyia wenzao mambo ambayo sio ya kimaadili. Ulichukua hatua stahiki. Nakushukuru sana kwa hilo. Na mimi nilitegea tu nione kwamba utachukua, maana nilishajua. Kabla sijafika hapa ukao umeshafanya kazi yako vizuri, na kupongeza kabisa kwa dhati kabisa. Hakuna kitu kingine kilichowakaliza hapa tofauti na shule. Wapo wanafunzi hapa na nitaendelea kutoa mmoja baada ya mwingine. Sio hao tu 15 mnaoona hapa. Wapo zaidi ya 50, tutawabaini mmoja baada ya mwingine. Wapo wanafunzi wanatoka wanaenda kulewa. Yupo mmoja wao, wawili wapo hapo. Siku kadhaa nyuma kabla ya tukio hili walienda kulewa wakarudi saa 8 usiku hapa. Wakapigana na mlinzi pale, wakabomoa na ukuta. Wakaenda bwenini, wenzao wamelala, wakawaamsha waamke wakiwa wameshikilia kisu. Asipoamka atamchoma kisu. Huyo sio mwanafunzi, huyo ni jambazi, na hatukai na jambazi katika mazingira haya. Anastahili polisi na jela. Mnanielewa wanafunzi? Hatukai na jambazi hapa. Wenzenu wawili walikuwa wanapita mazingira ambayo hayaruhusiwi, na nyie mnajua. Wakapambana na walinzi, hawakujisalimisha. Wakapambana walivyopambana. Na nyinyi wenzenu wenu wakaamka kuwasaidia kuwapiga walinzi. Viongozi wa chuo, rais wa serikali ya wanafunzi na serikali yake pia nakushukuruni. Mlifanya kazi nzuri, mkarisk situation, mkarescue situation, na watu wengine waliokuwa wameumia wakapelekwa hospitali. Chuo kikakaa kimya, watu wakarudi kulala. Wengine wakaamka, wakajimobilize tena upya, wakaenda kupiga walinzi wale. Mlinzi mmoja ametolewa meno manne, hana meno, baba yule. Yule sio mtoto meno kwamba yataota tena. Huo ni ulemavu wa maisha. Mnamjua yupo wapi yule mlinzi? Mnajua pale hospitali ataamka? Yupo mahututi hospitali pale. Walioyafanya hawa. Ndio maana nasema hatujaja kulea majambazi hapa. Kama kulikuwa na kosa, upo uongozi.